Kwanza ningependa tu kukuuliza kwa ufupi, nani amekulazimisha usilimu? Yaani wewe nani alikulazimisha usilimu?
Ni mimi mwenyewe.
Nafsi yako. Na katika kanuni yetu ya Uislamu inatakiwa mtu asilimu kwa nafsi yake mwenyewe. Hakuna mtu kulazimishwa na mtu yeyote kutoka katika swala zima la kusilimu. Sawa? Na pia Uislamu hauna mambo makubwa, sio mpaka utiwe kwenye maji, uzamishwe, utolewe. Uislamu hauna hayo mambo. Kwa hivyo kuna maneno nitakayosema inabidi wewe utamke maneno hayo. Sawa? A'udhu billahi, sema hivyo. A'udhu billahi minashaitani rajim.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu alla ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Yesu ni mtume wa Mungu, wala sio Mungu, wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu, na Muhammad ni mtume wa Mungu.
na Yesu ni mtume wa Mungu, wala sio Mungu, wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu, na Muhammadi ni mtume wa Mungu. Takbir, takbir.
Allah.
Umeshakuwa Muislamu. Katika Uislamu pana majina. Sasa kuna majina mengi, kuna Abubakari, kuna Omar, kuna Saidi, kuna Yahya, kuna Musa, kuna Isa. Wewe unataka jina gani?
Musa.
Musa. Takbir. Musa alayhi salam.
Wote wamechagua majina.
Na mzee naye Omar, Musa, Aisha.
Omar.
Safi.
Aitwa nani?
Anaitwa Nuru.
Nuru.
Huyu hapa anaitwa Eriki.
Eric. Kwa jina lake tutampa nani sasa?
Ndio unatuchagulia jina.
Unachagua jina.
Na huyo?
Be?
Na huyu?
Huyu anaitwa Yusta.
Sasa huyu ataitwa Maliki.
Huyu? Haya.
Abdul Maliki. Kwa sababu ni Eric aitwa Abdul Maliki. Yule pale tumempa Yusra. Huyu hapa Nuru, hilo ndio liendelee Nuru.
Huyu.
Na huyu aitwa Bi Aisha.